Asante sana. Kwa majina naitwa Kelvin Kisia kutoka Vihiga County. Jana nimeshukuru ya kwamba tumekuwa na party leader ambaye ni kiongozi wetu ambaye ni mchapakazi Mheshimiwa Eugine Wamalwa, na tukawa na yeye kwa mkutano mkubwa sana kule kwa headquarter office jana. Na mimi nimeshukuru sana mheshimiwa kutupatia sisi vijana ambao tunaingia katika mrengo huu wa siasa, kutupatia mwelekeo ambao inafaa na kutuelekeza pale ambapo tutaelekea. So mimi nashukuru sana Mheshimiwa Eugine Wamalwa kwa ile kazi ambayo tumefanya na wewe jana na ile mkutano ambao tulikuwa na wewe na viongozi wote wa Vihiga County na governor ambaye anasimama Vihiga County kama governor. Nashukuru sana kwa yale yote ambayo umetuelezea na ile kitu ambayo tumesikilizana tutafanya kama vijana, na wewe tunakuomba ya kwamba uzidi kupigania wananchi, uzidi kung'ang'ania. Umetuahidi ya kwamba utakuwa kwa race, na sisi tumeshukuru sana kusikia ya kwamba party leader wangu atakuwa katika kinyang'anyiro cha 2027 kama president. Mimi hiyo ni furaha yangu kubwa sana, na mimi naomba kila Mkenya ambaye anasikia na kila mrengo ambayo iko kwa opposition, sisi kama Waluhya tumesaidia hizi community zingine kwa muda mwingi sana, lakini tunaomba round hii kijana wetu amejitokeza, Eugine Wamalwa anaenda kusimama president 2027. Tunaomba ya kwamba tumsupport, tumsikilie. Tumejua ya kwamba Eugene pekee ni yeye ndiye anaweza toa Kasongo kwa hii kiti, kwa sababu Kasongo amefail. Kasongo saa hii ni adapter. Kasongo saa hii ni kidnapper, mtu mwenye hataki kuona viongozi wengine wakiendelea, anataka ajiwekee Kenya yote mzima ikuwe yake. Saa hii tumeona ya kwamba miti zake zote zimeteleza. Kwa parliament alikuwa amefanya mambo zake. Saa hii koti imesema ya kwamba UDA is minority in parliament. Na mimi ningeambia viongozi wote wa Azimio ya kwamba muungane pamoja, tunataka tuanze kufanya processing ya kutoa Kasongo kwa kiti, kwa sababu kila kitu hawezi kukua anafanya against the constitutional. Hii Kenya iko governed by constitutional ya 2010 ambao wananchi walipigania wakapata. So hatutakubali tuone ya kwamba Kasongo anabadilisha katiba ambayo sisi wenyewe tumepigania, anabadilisha zile sheria ambazo sisi anataka aweke zake hapo. Hatutakubali. Na kila kiongozi ambaye anasimama kinyume na Kasongo, hiyo tunasema kwamba tunakusupport 100%. So mimi nashukuru sana Eugine Wamalwa kwa ile support ambayo umetupatia na ile mwelekeo ambao umetupatia ya kwamba sasa sisi umetuonyesha njia na tutazidi kukupigania, tutazidi kusema ya kwamba chama ni chama ya DAP Kenya ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Eugine Wamalwa, chama ambayo inajumuisha kila mwananchi, chama ambayo haina kabila, haina uzee wala vijana. Tuna embrace kila mtu akuje katika hiyo chama, tufanye kazi pamoja, na niko sure ya kwamba tutafanya kazi na kila mtu ambaye atahitaji msaada yetu. So mimi ningewaambia kwamba wananchi ya kwamba 2027 Mheshimiwa Eugine Wamalwa anasimama, na sisi tusimame na yeye tumsaidie ili aweze kukomboa hii nchi. Asante sana.